بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran. Amma ba'd, amma baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo katika mwezi 17, yani 17 min shahr Ramadhan, yaum thulatha au Jumanne Kiswahili nasema, mwezi 17 Ramadhani. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu Sharh Shuruti Salati wa Arkaniha wa Wajibatiha, na leo tunakuja katika tunaangalia bado nawaqidhul wudhui, mambo yenye kutengua udhu, na leo tuko katika jambo la sabi, jambo la saba la kutengua udhu, nalo ni taghsilul mayyit, kukosha maiti. Lakini anasema ikhtalafa alulamau fi hukmi alwudhui, wamekhtalifiana maulamaa wanazuoni katika hukumu ya kutia udhu fi taghsili almayyit, katika kukosha maiti, kwamba baada ya kukosha maiti pale mtu anataka atie udhu. Wamekhtalifiana wanazuoni ala qaulaini, kauli mbili. Ahaduhuma, moja ya kauli mbili hizo za maulamaa, ujubu alwudhui, ni wajibu wa kutia udhu, yani ukikosha maiti unawajibika kutia udhu baada ya kumaliza kukosha maiti. Wathani, na kauli ya pili, istihbabuhu, ni jambo hilo la kupendezesha, limependezeshwa, maana ni sunna tu, si lazim. Kauli ya kwanza ni lazim, ni wajibu, ni lazim maana, lakini ya pili istihbabu, ambalo limesuniwa tu hivyo, limependezeshwa lifanyike hivyo, kwamba mtu akishakosha maiti atie udhu. Dhakarahuma Ibn Qudama ametaja kauli mbili hizo Ibn Qudama fil Mughni, katika kitabu chake Mughni, juzu ya kwanza ukurasa 200, katika ukurasa 252, 56, 256. Warajaha alqawlu bil istihbab, lakini yeye Ibn Qudama ameipasisha zaidi kauli ya kwamba jambo hili limependezeshwa, ni sunna tu, maana sio wajibu. Yeye Ibn Qudama akasema hivyo. Waqad rawa Abu Daud, na hakika amesimulia Abu Daudi hadithi katika rakamu 3161 wa ghairuhu, na wengine sio kwa Abu Daudi, min hadithi Abu Huraira, kutoka na hadithi ya Abi Huraira radhiallahu anhu, ambayo marfu'an, ambayo hadithi marfu'u maana yake imenyanyuliwa hadithi hiyo mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani hukumu yake inafika inatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ikisema marfu'u maana yake inafika moja kwa moja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amesema man ghassala almayyita falyaghtasil, yule ambaye atakayekosha maiti basi akoge. Wa man hamalahu, na atakayebeba maiti falyatawadha, basi atie wudhu. Auradahu Albani fi Irwa al-Ghalil, ameziandika Imam Albani hadithi mbili katika kitabu chake Irwa al-Ghalil katika rakam 144, yani 144. Wa fi kitabi Ahkam al-Janaiz, na katika kitabu cha Ahkam al-Janaiz katika rakam 53, yani 53. Wa naqala tashihuhu an Ibn al-Qayyim wa Ibn Luqtani, na amenukuu usahihi wa hii hadithi kutoka kwa Ibn al-Qayyim al-Jawzi na Ibn al-Qattan wa Ibn Jazmi wa Ibn Hajar al-Asqalani, vile vile na Ibn Jazmi na Ibn Hajar al-Asqalani ambaye alitoka Bulughul Marami huyu. Wa dhakara, na ametaja annahu mahmulun ala nadbi, na akataja yeye Asqalani kwamba hii hadithi inabebewa juu ya kupendezeshwa tu, la ala alwujubi, sio kwa wajibu, kwamba ni lazima, yani ni sunna tu jambo kufanya, sio lazima. Amesema hivyo amelibebea hilo swala kwamba linabebewa hivyo, anazungumza hivyo. Huyu Ibn Hazm amebebea hivyo ni Ibn Hazm wa Ibn Hajar al-Asqalani, lakini Ibn al-Qayyim na Ibn al-Qattani amenukuu Sheikh Albani kutoka kwa wao kwamba hii hadithi ni sahihi. Wao hawa huyu Ibn Hazm wa Ibn Hajar al-Asqalani hawakusema kama ni sahihi au si sahihi, lakini akasema hili jambo linabebewa ala istihbabi juu an-nadbi, juu ya kupendezeshwa kwamba ni la sunna tu, La ala alwujubi, sio kwa wajibu. Nayo anasema li hadithi Hasan ibn Hasanin, kwa hadithi Hasan fi dhalika, katika jambo hilo, yani kwa hadithi ambayo ilikuwa Hasan yenye sifa ya Hasan katika jambo hilo. An Ibn Abbas, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, wa atharin an Ibn Umar, na athari kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhum, Allah waridhie wote. Anasema wa idha lamasa man ghassala almayyit farjahu, na atapogusa yule atakosha maiti kwa kugusa uchi wake mwanamke, min ghairi hailin, Pasipo kizuizi chochote, wajaba alaihi alwudhu, itawajibu kwake yeye kutia udhu, limasi lfarji, kwa sababu ya kugusa ule uchi, la litaghsili lmayit, sio wajibu huo kwa sababu ya kukosha maiti, kwa sababu ya kugusa ule uchi wake. Wandhur, na angalia fatawa Sheikh Ibn Abdul Aziz ibn Baz, angalia katika fatawa Sheikh Ibn Abdullah ibn Abdul Aziz ibn Baz rahimahullahu ta'ala katika juzu ya 10 ukurasa 165, 165. Hii ni jambo la saba ambalo linawajibisha, linatengua udhu. Mtu akilifanya anatakiwa atie udhu tena, kama nilivyoona kauli mbili za wanazuoni kuosha maiti. Wa kwanza wamelibebea kwamba ile jambo ni wajibu, kwamba lazima mtu akiosha maiti atie udhu, na wa pili hawa kama huyo Al-Asqalani na Ibn Hazmi, wao wamebebea kwamba ni jambo nadbu tu, limependezeshwa, ni sunna, sio wajibu, imebebewa hivyo. Na wao wakachukua hadithi ya Abdullah ibn Abbas na hadithi ya hii athari ya Abdullah ibn Umar, kwamba wao walizungumza hivyo kwamba jambo linapendezeshwa na sio wajibu, ndio wamechukulia hivyo hadithi hizo. Hadha, na tutakuja kusoma insha Allah katika jambo la nane insha Allah la mwisho, mambo ambayo yanatengua udhu. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.